Mtazamaji wa Nas TV, na hii ndo iliyotujiria hapa kwetu siku ya leo. Tumemwona mtu mzima Harmonize akiwa na wanaye akiwafanyia shopping. Yes. Ya, ni kitu kizuri sana, lakini tunaona mwanamke ambaye alibatika kupata mtoto mmoja na Harmonize, naye ameonyesha mwanaye hadharani baada ya kujifungua mtoto wa pili. Yes. Mimi nikimwangalia yule binti naona ni binti ambaye hakutaka mambo mengi, na ndo maana alivyopata zake mtoto na Harmonize akasema ngoja mtoto nipeleke kwa baba yake, then mimi nifuate maisha yangu. Harmonize sintomweza. Harmonize wanamtafsiri ni msanii ambaye anapenda wanawake wenye mashepu makubwa, lakini nimwangalia Harmonize anapenda wanawake ambao yani wana shepu fulani hivi, sijui nadhani mnaelewa ya ndo hivyo. Lakini kuna watu wanasema kuwa Harmonize ikitokea amerudiana na Kajala ndo upepo wake utakuwa unaenda virus, utakuwa kasi sana, kila siku ndo anaweza kutrend kwenye digital platform. Lakini tangia ameanza mahusiano na Posh Queen ametumia energy kubwa sana kutrend, lakini inakuwa ngumu. Tunaweza tukasema Posh Queen kidogo ana nyota au ana mvuto. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema Posh Queen ana nyota ile ya upepo, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaweza kusema Harmonize yuko single, lakini kumbe yuko na Posh Queen. Lakini wewe back kipindi uko na mahusiano na Kajala, yani ulikuwa unajua tu trend, yani trend zilikuwa ziko yani Kajala kweli ana kismati cha nyota, kinyota anacho, na Harmonize mpaka atoboe labda arudiane na Kajala.